Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wa andhir ashirataka alaqrabin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu Islam, tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwafikisha kuifikia siku hii ya leo na muda huu tukawa tumeswali swala hii ya Ijumaa. Wajibu wa kila mmoja wetu ni pale ambapo kamaliza kufanya amali njema ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali amali hiyo na ailipie malipo stahiki, na ikiwa ni swala basi ni kumwomba ailipie malipo ya daraja 27. Watukufu Islam, niwaombeni kwa ajili ya Allah muendelee kuwa na subra ili munisikilize kwa umakini kuliko hata siku zote, ili asije kuwepo hapa mmoja wetu alafu akenda akasimuliwa, kwa maana kawepo lakini hakuwa na umakini wa kusikiliza, au sheitani kamchukua na akaona bora ni kulala. Bali tuwepo hapa kama ni wanafunzi, na inshallah Mungu atatujalia tukiondoka kama nia zetu zitakuwa ni nzuri, kwamba tunasikiliza kwa hilo, basi inshallah Mungu atatujalia sote tukiondoka tuwe ni walimu wa kule tunakokwenda, sawa ikawa ni majumbani au sawa ikawa ni vijiweni. Watukufu wa Islam, kawaida ya mwanadamu yoyote yule huwa ana vitu viwili. Huwa kuna wakati ana kitu kupenda na huwa kuna wakati ana kitu kuchukia. Kwamba mwanadamu ana uwezo wa kupenda, lakini mwanadamu huyo huyo ana uwezo wa kuchukia. Ni sifa na ndiyo maumbile wenyewe. Lakini kwa upande wetu sisi Waislamu, haki ya kupenda inatakikana upende lile ambalo Mungu analipenda na mtume wako kadhalika analipenda. Na kwa upande wa kuchukia, ni haki ulichukie lile ambalo Mungu analichukia na lile ambalo mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam analichukia. Kwa vile wewe ni Muislamu, ukifanya kinyume chake, kwamba Mungu anapenda jambo fulani, anampenda mtu fulani, wewe ukamchukia, au Mungu anachukia kitu fulani au anamchukia mtu fulani, wewe ukampenda, utakuwa umefanya mambo kinyume nyume, na wewe utakuwa unaishi hapa duniani kimakosa, kwamba huko sahihi, na kwa hivyo hivyo ndivyo utakavyokutana na Mola wako akiwa kakuchukia, kwa sababu wewe umependa ambacho kakichukia na alichokichukia wewe umekipenda. Ndugu zanguni katika imani, kawaida ya mitume yote iliyopita ilikuwa ikipambana, ikifanya juhudi kuwanasihi umma zao kupitia yale ambayo wanayapenda, lakini Mungu hayapendi. Na ilikuwa ikifanya juhudi wayapende yale ambayo Mungu anayapenda. Mitume yote ilikuwa iko hivi, na kama hivi ndivyo anavyotakikana awe kila mtu, awe kila dai, yani mlinganiaji, awapeleke watu kwenye lile ambalo Mungu analipenda na awaondoshe fikra ya kulielekea na kulipenda lile ambalo Mungu analichukia. Nikisema hivi ninakusudia kwamba kwa muda mrefu sana tunapokutana huwa tunahusiana mambo mbalimbali, na yote hayo huwa tunakusudia kuomba ni nasaha kutoka kwangu kuja kwenu. Na siku yoyote ile utakayomuona mtu anakunasihi au anakupa taarifa hata kama ya kidunia, mbele kuna askari, bila shaka huyu kiakili utampenda kwa sababu kakupa tahadhari, na huenda ikawa kakunusuru. Huko mbele kuna silva na gari yako ina mapungufu kadha, au wewe mwenyewe. Bila shaka akili inaonesha hivyo. Mnasemaje jamaa? Na utamuona mbaya yule ambaye umemuuliza hata kama kwa taa, akakujibu kinyume chake, kumbe anakupeleka kwenye shimo, matokeo yake unakamatwa. Utamuona mbaya na huenda ukaweka kisasi cha kulipiza kwamba iko siku na yeye utamfanyishia. Nikisema hivyo tuna maana ya kwamba na sisi katika yale tunayoelekezana hapa, yako yale ambayo tunahusiana juu ya kuyaacha na yako ambayo tunahusiana juu ya kuyafanya. Lakini kawaida tutambue kwamba sisi tunaye sheitani ambaye yuko na sisi kila wakati, sheitani ambaye tumeeleweshwa kwamba inna shaitana lakum aduwa, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi muoneni sheitani kuwa ni adui, kwa sababu lengo lake innama yad'u hizbahu, hakika si jambo jingine, anakusudia kuliita kundi lake, awakusanye mashariki, magharibi, kuliani, kushotoni, nyuma na mbele, liyakunu min ashabi sairi, ili wawe ni miongoni mwa watu wa motoni. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairul lakum, huenda nyinyi wanadamu, huenda nyinyi Waislamu mkachukia jambo na kumbe jambo hilo lina kheri kubwa kwenu, lakini hamna habari. Lakini vile vile wa asa an tuhibbu shay'a, huenda nyinyi Waislamu mukapenda jambo lakini wa huwa sharrun lakum, na kumbe jambo hilo lina shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mungu ndiye anajua na nyinyi hamjui. Anaposema kwamba hili lifanyeni, hata kama utajisikia vibaya, uzito, usilichukie hilo, lifanye, kwa sababu ndani yake pana kheri. Na kwa lile alilolikataza, hata kama unalipenda liache, kwa sababu asingeli kukataza, kwa vile Mungu anawapenda waja wake, isipokuwa jambo hilo lina madhara. Kabla ya kueleza nini tunamaanisha, nitoe mfano rasmi. Mimi nilipokuwa mdogo, nikiwa na umri wa miaka kama 7 7 hivi ima 6 6, na ikawa mzee wangu, Mungu amsamehe makosa yake, tusemeni amin, ananilazimisha sana juu ya swali la kusoma. Sina nafasi ya kucheza mpira wala kucheza na wenzangu, kila wakati kanikamata mikwaju. Na kuna wakati mimi nilikuwa ninapenda kulala sana, anatumia hata kibao nikiwa karibu, nimepewa pengine mfano wa nahau ni uhifadhi, sija uhifadhi, unapigwa kweli kweli. Kwa hiyo kwa vile mimi ilikuwa sina ufahamu, kwa maana sina akili, nilifikiria wakati kumwomba Mungu, ya Rabbi mfishe baba. Nisikilizeni vizuri, kwa sababu ananitesa, Ananinyanyasa, sina uhuru wa kucheza wala kutembea, kila wakati kanishika, si asubuhi, si jioni, si mchana, si wakati gani. Kwa vile ilikuwa sina ufahamu, ilikuwa nikimuona adui mkubwa sana kabisa. Lakini baadaye nikawa mkubwa, nikaja nikahisi nimefanya makosa makubwa sana kumwombea baba afariki, kumwombea dua baba afariki na kupendelea hilo, kwa sababu sijui ningelikuwa ni nani. Juhudi yote aliyoifanya, lakini kuna wengi wale ambao walikuwa wakinikataza, huyu si rafiki, wale msiwafuate, wote mfano wao ni mbaya. Wengine wako hai, wengine wameshaondoka duniani. Lakini nilikuwa nikitakiwa zuri, lakini kwa kuto kufahamu nilikuwa nikimuhisi baba yangu ni adui kweli kweli, ananilisha, ananivisha, ananisomesha mazuri yote, lakini mimi nilikuwa nikiangalia lile ambalo ninalipenda kucheza, na nikimuona adui kwa yale mazuri anayonitakia. Na hili nilikuwa nikithubutu kusema tokea yuko hai, wakati ambapo tunatoa mawaidha kwa baadhi ya mada, kwamba mimi mzee wangu huyu nilikuwa nikimwombea dua afariki kwa kumuona ananinyanyasa, ananitesa, hanipi uhuru kwa kufanya yale niyapendayo ambayo yeye mwenye akili anayaona haya siyo kabisa. Lakini kwa mfano huo huo nilikuwa nina wanafunzi ninasomesha chuoni, kwa sababu ya kuwapiga bakra na siwapi uhuru, kuna kikundi fulani kilikwenda kukaa kwenye kichaka. Tukisema kichaka kwa kwetu tunafahamiana. Wakachukua ubani na chetezo, wakenda wakaniombea dua ili nife nisiweko, kwa sababu ninawanyanyasa, hawana uhuru. Akichelewa bakra na asipokuja lazima ajieleze. Kwa hiyo wakakusanyika watoto hao, lakini na wao walikuwa wadogo vile vile, ni umri huo wa miaka 7, 6, 8, 9, na wao wakaniombea dua kwenye kichaka kwamba Mungu aniondoshe. Lakini kwa vile nia yangu ilikuwa ni nzuri, walillahi alhamdu, wengine amefanikiwa na mmoja kawa imamu wa kutegemewa kwenye kijiji, kiasi ambacho kama hajaingia msikitini basi hapana kirahisi wa kuweza kutangulia mbele. Kisa na sababu, alikuwa huyu anaelekezwa kwenye kheri asome, kafika kumwombea dua mwalimu kwamba Mungu amuondoshe, kama vile ambavyo mimi nimemwombea babangu Mungu amuondoshe duniani, kisa na sababu ananitakia kheri, wala hakuna kosa lolote. Tunakwenda mfano mwingine. Mfano mwingine, tulipokuwa tunaihimiza hijabu ivaliwe kwenye mitaa yetu hii na mitaa ya mbali pia, watu wengi sana walinilaani, wakaona kwamba ninafanya makosa, kwa nini wanawake wasitembee na kanga? Mengi yakasemwa, hatuna haja ya kukumbushana hayo, lakini tunakumbushana mifano halisi ili tufikie pale tunapopalenga. Lakini walillahi alhamdu, badala ya watu kufahamu, tumehifadhika sisi wanaume, hatupati dhambi kama zile. Pengine hata we hukati hiyo hijabu buibui na shungi, lakini mwanamke kafahamu kwenda uchi si sheria, ni kosa, kaacha tabia ile, anavaa hijabu. Lakini tumepata mengi ya kupata, ya kutukanwa, ya kusingiziwa, kila kitu. Mungu ni shahidi, lakini yote tumesamehe hayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa ufahamu wa kina mama, watambue umuhimu wa vazi la hijabu. Lakini kwa mfano mzuri mwingine, tulikuwa tukikatazana masuala mbalimbali kuhusiana na kuuza maeneo kiholela kwamba kuna madhara, na moja lililokuwa limetukabili baya zaidi ni pale penye msikiti wa Ijitimai. Yalitokea mengi ya kutokea kabla ya ufahamu, lakini Mungu kwa jitihada ya kukariri kisha kukariri alileta ufahamu, na wakawa wengine wako hai wakajionea matunda ya lile ambalo kwanza walilichukia, kwa sababu walikuwa hawajajua wapi tunawapeleka na lipi tunalikusudia. Walillahi alhamdu, tunajivunia tunalo eneo kubwa, tuna msikiti mkubwa, kwa shughuli za kidini ni mahali mnasaba. Hii ni mifano tangulizi ambayo tunaipa kituo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa yupo Maka kwa muda wa miaka 13. Lakini siku moja miongoni mwa masiku, wala si siku moja pekee, alikuwa anasema kuambia makafiri, ya ayuhannasu, enyi watu nyi, kulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, kuweni Waislamu. Lakini hawakumfahamu. Faminhum, miongoni mwa hao, man tafala ala wajhihi, kuna wale, angalia, man tafala ala wajhihi, kuna wale waliokuwa wakitema mate kwenye uso wa Mtume. Wa minhum, na miongoni mwa hao watu wanapoambiwa kulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Faminhum, miongoni mwa hao watu, yani makafiri, man hatha alaihi turaba, kuna wale waliokuwa wakimwagia mchanga kwenye uso wa Mtume. Lakini wa minhum, na miongoni mwa hao, man sabbahu, kuna wale waliokuwa wakimtukana tu Mtume kutoka asubuhi alipowaita na kuwalingania, hata ntasafa naharu, mpaka ikafika nusu ya mchana. Tuwaulizeni ndugu zanguni, Mtume kukutakia wewe uingie peponi kwa kutamka shahada lilikuwa kwa upande wake ni kosa hili? Lilikuwa sio kosa. Sababu ilikuwa ni nini? Hawajafahamu watu kile wanachotakiwa waache nini, waendeleze nini. Sasa tunakuja kwenye pointi baada ya kutanguliza mifano hiyo. Ndugu zangu ni katika imani, kwa muda mrefu sana tunakatazana masuali ya ngoma ya aina yoyote ile, na iliyokuwa ni ngoma inaruhusika pia tumebainisha huko nyuma. Lakini ndani ya mwaka huu tumekuwa muda mrefu tunazungumziana juu ya suali la ngoma za minanda popote zilipo. Lakini kwa vile tuko hapa, hatutoanza kutaja sehemu ya mbali na kuwataja wa mbali kabla hatuja nasihiana sisi wenyewe, kwa sababu amri ilivyokuja, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Na jamaa zangu wa karibu ndiyo nyinyi, kifamili, kimazingira, nyinyi ndiyo watu wangu wa karibu. Itakuwa sio mwelekeo kwanza tuende kwengine tuwaacheni nyinyi, kwa sababu itakuwa hatujawapenda, hatujakuwa na imani. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum, haikamili imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, kwa riwaya nyingine hatta yuhibba li jarihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu, mpaka ampendelee jirani wake, ma yuhibbu li nafsihi, kama lile analolipendelea kwa nafsi yake, wakati ni zuri, wakati ni la kheri. Kwa hiyo tumekuwa tunazikataza ngoma hizi, lakini tukaahidi kwamba tutaendelea kuifahamisha jamii na kuwazindua wazazi hatua kwa hatua kwamba Mungu wazazi ametupa neema ya watoto, lakini watoto ni amana, lakini watoto ni mtihani, na atakayeingia peponi huenda ikawa sababisho ni mtoto, na atakayeingia motoni huenda ikawa sababisho ni mtoto vile vile. Na akatuzindua kwamba mali, watoto, yani mtoto ni sehemu ya adui wako, kaa naye kwa tahadhari sana. Sasa ikafikiria wakati watoto wetu wakaona ni bora na wao waige tabia za kimji, kwamba watafute ngoma. Kuna nyingine ni za zamani, kuna nyingine ni za juzi juzi, wakaona ni jambo zuri kwamba wao wakusanyike pamoja, waunde vikundi vya ngoma kwa kusingizia au kwa kutumia uso wa kasida kuichafua dini mchana kweupe.
Lilipoanza tu hili na tukapata taarifa yake, tuliwanasihi misikiti hii ya karibu, licha ya sehemu nyingine tunazokwenda za mbalimbali, na tulilikataza hili kwa sababu hii ifuatayo. Sikilizeni kwa umakini kabisa, tunatanguliza sababu hii. Sababu ya kwanza, ni'mal mithalu, neema ya mfano ni mfano aliyotoa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema mathalul qaimi fi hududillahi, mfano wa yule aliyesimama kwenye maamrisho ya Mungu kisawasawa, walwaqi'i fiha, na yule aliyetumbukia kwenye yale aliyoyaharamisha Mungu kwamba ndiyo anaoyafanya. Akasema kamathali qaumin, ni sawa na mfano wa watu, istahamu ala safina, waliopiga kura kwenye chombo kimoja. Kwa maana na sisi tuko kwenye chombo kimoja, ni hii dunia, licha ya kuwa tuko mji mmoja. Chukua sura hii ambayo tunakwenda nayo kidogo kidogo. Mathalul qaimi fi hududillahi, mfano wa yule aliyesimama kisawasawa kwenye mipaka ya Mungu, kwenye maamrisho ya Mungu. Walwaqi'i fiha, na yule ambaye katumbukia kwenye yale aliyoharamisha Mungu. Hawa wote hawa wawili au aina mbili hizi, kamathali qaumin, ni sawa na mfano wa watu, istahamu ala safina, waliopiga kura na wakiwa kwenye chombo kimoja. Nani watakuwa wa juu, nani watakuwa wa chini? Lakini hapana budi wasafiri kwa chombo hicho. Ni mfano yetu sisi, hapana budi tuwepo hapa duniani. Fasara ba'dhuhum a'laha, wengine wakapata sehemu ya juu baada ya kupiga kura. Wa ba'dhuhum asfalaha, na wengine wakapata sehemu ya chini kule kwenye chombo. Tunafahamiana vizuri huu mfano. Sasa Mtume anasema fakana alladhina min asfaliha, wakawa wale waliopata sehemu ya chini ya chombo, idha staqau min almai marru ala man fawqahum, wanapotaka kuchota maji basi hapana budi wapite kwa wale wa juu. Wenyewe wale walioko chini wakakaa wakashaurizana hivi, lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, mnaonaje jamani tungelitoboa tundu huku kwenye chombo huku katika sehemu yetu, wala mnuudhi man fawqana, tusimpe maudhi, tusiwape maudhi walio juu yetu, mnaonaje? Kumbe wale wa juu wanawasikia, wale wa chini shauri yao ni mbaya. Sasa Mtume anasema fa in tarakuhum, watakapo waachilia hawa wa juu, watakapo waachilia wale wa chini, wama aradu, na ile shauri mbaya wanayoitaka ambayo itazamisha chombo, halaku jamia, wote wataangamia. Lakini wa in akhadhu ala aidihim, watakapowashikilia mikono yao wakawaambia, jamani, ho hilo wazo lenu hata kama mmependa hivyo mnavyofanya sivyo, najau, wataokoka hawa kama watasikia, wanajau jamia, na wote watakuwa wameokokana. Mfano huu ndugu zanguni katika imani, kwa maana tunakusudia ikiwa wenzetu wanaofanya maasi ya fawahisha, maasi ambayo tukiyafumbia macho, tukiyaachilia, tukiwa na muhali, itafika wakati kwa hapa tulipo asihifadhi mtoto hata juzu ya amma, na itafika wakati aliyehifadhi juzu ya amma aisahau na afadhilishe kuimba na kucheza tu. Haya ndiyo ninayoyaona, na kwa vile nimesimama nikiwaambieni kuna askari wanakuja, haki yenu mukubali hilo, kwa sababu nyinyi mmekaa chini, mumeelekea huku, mimi nimeelekea huku. Kwa hiyo nikiwaambieni oho askari wanakuja, mtanikubali? Mtanikataa? Mtakubali, kwa sababu nimesimama ninaona kule ambako nyinyi hamjaona, kama hamtosimama au kama hamtogeuka.
Sasa ndugu zanguni katika imani, ahabbu ibadillahi, mpenzi wa waja wa Mungu, ansahuhum liibadihi, ni yule mwenye kuwanasihi zaidi waja wa Mungu. Ndugu zanguni katika imani, mimi kuwakataza vijana hawa kutokana na hatua walioifikia ni haki yangu kama ni Muislamu, lakini na nyinyi ni haki kwenu kuwakataza kama ni Waislamu, kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Na haionyeshi kwamba mimi kuwakataza vijana hawa kwamba labda siwapendi. Katika watu ninaowapenda mimi ni kuwaona vijana wameshikamana na dini, wanasoma, wanaswalisha, wanaadhini. Kama mwalimu ana chuo, wanakikamata kile chuo, mwalimu anapumzika kidogo, angalau kupata fursa ya kuwasomesha wao. Katika watu ninaowapenda ni vijana, na watoweni wasiwasi kulikataza hili. Sijawachukia hawa kwamba labda nisiwaone, lakini ninawaonea huruma na ninawapenda kwamba kwa nini wapotee mchana kweupe, na jambo ambalo likiachiliwa litaleta balaa kwa sote, kwa sababu mara nyingi huwa tunakariri, ndugu zanguni, Banu Israil walikuwa ni watu kama sisi, wao walikuwa ni wazungu tu, walipitiwa na mitume miwili, Isa, Daud, wakawakataza kama tunavyokatazana sisi kwa yale mabaya au zaidi. Lakini kila kukicha wao walikuwa wanazidisha kufanya mabaya kwa kuona labda wanamkomoa Mtume Daudu na Mtume Isa, wakalaaniwa. Mungu akawafuta kwenye radhi zake, wakawekwa kwenye shari zake. Na kulaaniwa maana yake ni kukoseshwa radhi za Mungu, kufukuzwa na rehema za Mungu, ukawa kundi lako ni kundi la sheitani. Sasa Mungu anasema kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani wao kwa wao mabaya wanaoyafanya wengine. Labisa ma kanu yafalun, yakawa mabaya waliokuwa wakiyafanya. Tunaitafsiri aya hii kama alivyoitafsiri Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kasoro, dosari ya mwanzo iliyowapata wana wa Israel, alikuwa mtu akimkutia mwenzake siku moja anafanya maasi, humkataza, humnasihi kweli kweli, lakini akimuona anafanya lile lile kwa siku ya pili au nyingine, anahisi keshamwambia tena hajali, watakula sehemu moja, watakunywa sehemu moja, kama ni mke watakaa nyumba moja au watalala pamoja. Walipokosea utaratibu wa kulingania, wakafanyiana mihali kwa mabaya wanaoyafanya wengine, wale wema wakahisi tusha wakataza, wasiposikia basi Mungu alieneza adhabu kwa wale wema na wale wabaya. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo tunasema na mara nyingine tena, ni haki yetu sote kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na unapokatazwa baya usijiangalie umri wako, labda nina miaka 10, nina miaka 20. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikamata mabega ya Ibn Umar akamwambia, Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Ibn Umar, ninakwambia hivi, hapa duniani wewe kuwa kama mgeni ima mpita njia, kwa sababu wewe huna makazi ya hapa. Baada ya hapo Ibn Umar akafahamu na akawa anawanasihi wenzake kwa kuambia, idha amsaita, utakapofikwa na jioni, utakapofikiwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, usisubiri uliloambiwa baya liache, nasubiri asubuhi. Na kama ni jema uliloambiwa fanya, usije ukasema ninasubiri asubuhi, liannaka la tadri man satakunu sabaha. Hata hiyo asubuhi ikifika hujui utakuwa ni nani, ni wangapi wamelala, lakini asubuhi wameamkia makaburini. Lakini wa idha asbahata, na utakapofikwa na asubuhi, fala tantadhiri almasaa, Usisubiri lile baya ulilokatazwa asubuhi kuja kuliacha jioni, au jema uliloamrishwa asubuhi lifanye na unaliweza ukaja ukasema nitafanya jioni. Liannaka la tadri man satakunu masaan, kwa sababu wewe hata ikifika hiyo jioni hujijui utakuwa ni nani. Wangapi wameianzia siku hawakuikamilisha. Akamalizia nasaha zake hizi Ibni Umar kwamba wakhudh min sihatika limaradhika, chukua faida ya huu uzima unaouona kwa ajili ya maradhi yako. Vyovyote unavyokwenda mbele mbele utaumwa, labda ufariki ghafla. Na sisi ndo tunaambizana hivyo hivyo, huu muda tuliokuwa nao kwa umri na jinsia yote tuliokuwa nayo, tujue mbele kuna maradhi, tuchukue faida ya uzima huu ili tutakapokuwa tumeumwa Mungu atulipie malipo ya ibada zetu zile njema, kwa sababu mtu anapoumwa basi Mungu humtuma malaika mwandikia amali zake njema alizokuwa akizifanya. Unaonaje wewe hukuwa na amali njema? Ulikuwa ni mpiga ngoma tu, ulikuwa ni mzinifu tu, ulikuwa ni mwizi tu, ulikuwa ni mlevi tu, nini kitaandikwa? Huenda ukapata faida chache au ukakosea kabisa. Lakini akasema wa min hayatika limautika, chukua faida ya uhai wako kwa ajili ya kufa kwako. Wewe uhodari wako ni hapa hapa, pumzi zako zinakwenda vizuri. Ukiingizwa kaburini ni malipo, wala hakuna matendo. Hapa unalipa malipo usiyoyaona, lakini unatenda. Kwa hiyo hapa ulipo hai, jitahidi ndugu yangu Muislamu, fanya mema. Nyinyi vijana, nyinyi labda mnadhania hamwezi kufariki, hamjaonapo dunia hii una kijana mwenzako, mlikuwa darasa moja, mlikuwa gari moja, na hivi sasa humuoni. Hukumbuki wewe kwamba kuna wa chini yako, wa juu yako wameondoka, mpaka unaimba nyimbo kumwimbia mwalimu, unasema wewe kuacha bado, kwamba mwalimu ni majani, wewe ni kigogo. Maneno haya ni kurba ya ukafiri. Haya maneno haya kwa zamaa hizo wanaoyatamka ni makafiri. Kwa atakayeyatamka sasa kwa Muislamu anakurubia ukafiri. Mnifahamu vizuri. Maneno kama haya walikuwa wakisema makafiri kumwambia mtume kapotea, na wao wameongoka, mpaka Mungu akashusha aya. Sasa kama wao wameongoka, kama we umepotea na wao wameongoka, sasa wataingizwa peponi na nani? Yani walikuwa wakisema kinyume nyume. Na haya ndiyo maneno yetu tulio wengi kabisa. Yule anayeamrisha mema na ukataza mabaya huonekanwa ndiye mbaya wao katika jamii. Kama kasema nyumbani atakuwa mbaya nyumbani, kasema msikitini atakuwa ndiye mbaya ndani ya msikiti. Ndugu zanguni, tusijirejeshe nyuma, tusijirejeshe nyuma. Sisi kwa hivi sasa hatuna mtume, lakini mtume aliyosema ni warathi wa mitume. Mimi yawezekana ikawa sie kabisa, lakini wamo humu duniani walimu wenye taaluma. Anapokukataza huyu, basi heshimu, muheshimu, utakuwa ndiye umemheshimu mtume wako. Na mara nyingi huwa tunakariri hapa, laula ulamau, kama si wanazuoni, la sara nnasu kalbahaim, watu wangelikuwa kama wanyama. Akifa maiti wako wakati hakuna wakuja kumkosha na kumstiri, kumvisha sanda, si huyu mtu atakwenda kuchimbiwa shimo tu, mnasema. Lakini leo maskini mtu anafika kumtukana mwalimu na kumtukana mwanazuoni ni sehemu moja ya kumdhalilisha, lakini unayedhalilika ni wewe. Na wanazuoni wamesema kwamba ni sifa ya kikafiri, ni sifa ya makafiri kudharau haki. Hatupasi sisi ndugu zanguni katika imani kuelekezwa tukawa tunasikia halafu mtu akajifanya hasikii. Hebu sikilizeni ndugu zanguni katika imani, anasema Allahu subhanahu wa ta'ala kusimulia hali mbaya za makafiri, Wa idha tutla alaihi ayatuna, na wakati zinaposomwa juu yake aya zetu, walla mustakbiran kaan lam yasmaaha, huondoka akaenda zake hali ya kuwa na kibri kama kwamba hakusikia kitu. Fabashirhu biadhabin alim, mtu kama huyu mbashirie kwamba siku ya Kiyama atakutana na adhabu iumizayo. Miongoni mwa makosa ndugu zanguni katika imani, kukumbushwa kama hivi, halafu ukatoka ukenda ukakaa pale ukamuona mwalimu ndiye mbaya, siji mwalimu hana hikima, siji hana busara. Na ukiulizwa hiyo hikima wenyewe huijui. Kuna siku maalum inshallah tutakuja kuelezana nini hikima, lakini tutaanzia nini ujinga. Tukesha ujua, halafu tueleze nini hikima. Tukesha lijua hilo, tueleze nini subra, ili tuwe tuna uelewa wa uhakika, tusiwe na uelewa wa dhana. Ndugu zanguni katika imani, ngoma hizi zinazoendelea kwa hapa na kwengine hazina kheri, kwa sababu ngoma ni sauti ya sheitani. Ngoma, zumari, hizi ni sauti za sheitani. Na tuliwahi kuwasomeeni siku moja hadithi, leo tutaisema kwa Kiswahili kuokoa muda wetu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiri mapema akasema, umma wangu utafikiwa na kitu maskhu, utafikiwa na kitu kadhfu, na utafikiwa na kitu khasfu, kwamba utafikiwa na kudidimizwa chini, lakini pia utafikiwa na kuletewa adhabu kutoka juu ya mawe, lakini pia utafikiwa na kubadilishwa sura zao zikawa makima au maguruwe. Maswahaba wenzetu wakamuuliza Mtume, wa mata, lini itakuwa hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha dhahara alqainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji. Niwaulizeni ndugu zanguni, hata kama mnaumwa, Kidoti hii hapa hajadhihiri wanawake waimbaji? Najua mnaogopa, basi hamna sauti. Tunawaulizeni tena, Kidoti hii hakuna wanawake waimbaji? Wajari, majari na wenye waume. Huyu mume naye anataka kukumbushwa, huyu aliyemuoa ni nani? Lakini na huyu baba anataka kukumbushwa, huyu aliyemmiliki ni nani? Kwanza tunaacha hapo. Sisi iwapo tutawalea watoto wa kike kwa maadili mema, wallahi tuna sababu ya pepo, kuanzia wawili na zaidi ya hapo, kwa juhudi yako mama na baba wakaolewa ni bikra, wallahi una zawadi ya pepo. Niambieni, kwa hali kama hii tutampata mtoto bikra Kidoti hii? Wale mnawaona pale, hata mkiona ninatumia lugha mbaya ndiyo hiyo hiyo na nzuri ndio hiyo hiyo. Wale mnawaona wanacheza wanakata viuno, kwa dhana yako we unaweza ukatamani ukaposhe mtoto yule kwamba ni mwari. Hatusemi kwamba ni wazinifu, lakini linalofikiriwa na linalotarajiwa ni watoto kutukosesha pepo. Man ala jariyataini, ndugu zanguni, yule atakayewalea watoto wawili wa kike kwa maadili mema mpaka akawaozesha wako bikira kwa juhudi yake, wana dini yao, basi Mtume anasema kwamba watoto wawili hawa ndio watakaosababisha yeye kumuingiza peponi. Tena hadithi sahihi ziko mbalimbali, hatukariri huko, lakini tunarudi kwenye pale hadithi tulipokuwepo. Wakati wote kuanzia sasa, ndugu zanguni, linaweza likatokezea moja ya hayo matatu: ima kugeuzwa makima na maguruwe, yani manyani, ima kudidimizwa chini, ima kuja mijiwe ikatupiga, kwa sababu kainatu, wanawake waimbaji wameshajaa kila upande, na huenda ikawa sisi wazee wengine kuwakataza watoto hawa tunahisi tumewaonea. Huenda ikawa kuna baadhi wanahisi wameonewa watoto hawa. Wewe hufurahi kutokezea mtu akakusaidia, akakukumbusha, akakukumbushia kheri yako, kheri ya watoto hawa. Wewe unakwenda kukaa kitako na mtoto wako, mnamsengenya mwalimu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun, ewe Mola waongoze watu wangu hawa hawajafahamu. Wewe unakumbushwa nafasi ya pepo yako unayo nyumbani, kwenda kukaa kitako na watoto wako na mama watoto, mkawanasihi watoto wenu kwamba mwalimu hajakusudia baya kwenu, anawapendeni nyinyi. Hamjawapenda, wallahi hamjawapenda watoto wale kuliko ninavyowapenda mimi, kwa sababu mimi ninamuokoeni nyinyi na ninawaokoa wao kutokana na moto biidhnillah. Jiulize wewe unamuokoa na nini kama siyo njaa tu? Akuwe miguu, awe mrefu tu, useme nimepata wenzangu. Jamani, kikweli hii inasikitisha, inasikitisha. Sisi Kidoti si watu wa kuweko hivi. Katika watu mliopata bahati zaidi ni nyinyi. Mimi ninahitajika sehemu nyingi nipite, lakini mtu kwao. Lakini bado hatujafahamu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze. Lakini idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, walmaazifu, na vyombo vya mziki vikawa ndivyo vinavyotumika kuwadanganya watu kwamba watu wako kwenye dini hivi. Tunamalizia Kwa sababu bado Ijumaa mbili tutakuwa tunazungumza haya haya. Tumefahamiana jamani? Kule bado mbili na huku bado mbili. Kwanza haya haya, ndugu zanguni katika imani, wal maazifu, na vitakavyodhihiri vyombo vya mziki, mumeviona hamjaviona ndugu zanguni? Basi yale ndiyo mambo yatakayotufanya tufike vibaya kwa Mungu. Tukiyasema tuungane, umoja ni ushindi. Umsemo ni mgeni? Safi sio safi? Umoja ni ushindi, umoja ni nguvu. Tushirikiane, tuwe na ulezi shirikishi. Kuna mengi ninayotaka kumwambieni kuhusu watoto wetu hawa, kwa sababu hamwajui wakishuka huko wanafanya nini. Nitakuja kumwambieni nyinyi, mimi ndo nitakaye kuja kumwambieni nyinyi, wengine hamyajui. Unapoambiwa fulani, we mtoto wako nimemkutia anang'oa shina la muhogo, hebu jifikirie, ananyonya? Anaweza? Ikiwa anaweza, sema alhamdulillah, nimepata Jibrilu mtu, kwa maneno ya wazee wetu tuliokuwa tukiwaona mbumbumbu hawana ufahamu. Kumbe walikusudia Jibrilu wako kwa wewe ule hai, sio mtume, ni mtu atakayekwambia fanya hili, acha hili. Sasa ndugu zanguni katika imani, popote utakapokuambiwa wewe na ndugu yako Muislamu ndo anakusalimisha kuwa ni Muislamu mzuri, mtoto wako anaiba, anafanya hivi, analewa, kwanza mshukuru, fuatilia. Lakini kama utakwenda kukaa huko na mtoto wako mumuone mbaya yule aliyekwambieni, anaweza kuchoka, hiyo itakuwa ndo mmeangamia zaidi. Anaweza kuendelea kwa muda mrefu kuambieni hivi. Sasa ndugu zanguni katika imani, itakuwa ni swali la maajabu tokea hamjawaona watoto wetu, wake zetu wanaoyafanya, mpaka wengine mmewaona, kumbe na mke wangu ndo anavyokata viuno hivi. Wallahi wengine mshawaona. Hapajafika jamani pakulikemea hili, tukashirikiana kwa nguvu moja. Hivyo mimi iwe ndo ni mbaya wenu, mwema wenu basi atakuwa ni sheitani. Ikiwa mimi ninayewakumbusheni nitakuwa ni mbaya, basi chaguo lenu itakuwa mmemchagua sheitani, na hivi sivyo, wala haielekei kwamba mumuache Mungu na mtume mumfuate sheitani kwa kuwapelekeni kwenye shimo la moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa leo hii tunamalizia, yapo mengi, na kwa ninavyoona hata hizo Ijumaa mbili zitakuwa ni chache, lakini Mungu na atupe afya njema. Inshallah tutakuwa tunazunguka mote na kila sehemu tutazungumza ya kule kule, si kwamba ndio yote tutarejea kule. Tunachokisema, tunawakataza watoto hawa kuimba. Hii kuimba hii ni kazi na maendeleo ya kishetani, wanamkumbatia sheitani. Wasihadaike kwa kujiona vijana akasema kuwacha bado. Wasihadaike kwa kuona kwamba milio wanajisifia hawa kwamba nyimbo zimepatikana hasa za kuimbiwa mimi, lakini ninasema wajitayarishe, Nyimbo hizi wakwenda kuziimba kwa Mungu siku ambayo nitakuwa shahidi wao nikiwa nimewashtaki kwa Mola wao. Na wacheze, wajisifu, wamefanya tendo zuri, lakini ni wajitayarishe kwenda kuziimba nyimbo hizi mbele ya Mungu, mimi nikiwa ni shahidi juu ya kuwa hawa nimewakataza. Ya Rabbi, waangalie wamefanya nini hawa, wamesema nini, ndimi zao zitasema. Tutakwenda kukutana huko kama wao ndo wanajisifia kwamba labda wanajua kuimba, wameniimbia nyimbo. Mimi hunirejeshi chini kwa nyimbo kwamba ndio iwe nini maana na kuona we unapotea tu, sitokuachia, kwa sababu Mtume aliitwa mwongo, kohani, mchawi, mrogi, walimmalizia majina, lakini kwa vile ajielewa anafanya nini, ndo pale pale, walillahi alhamdu, mimi na wewe watu wa kuzaliwa baadaye tumepata neema ya Uislamu, tuna tiketi yetu kabisa ya kwenda peponi, ila tutakapokataa wenyewe. Sasa tunamalizia kwamba hawa vijana wetu tunawakataza kwanza, wanapotea, na nguvu ya Uislamu ni vijana. Nguvu ya Uislamu ni vijana, yani watoto hawa. Kama hatutowalea maadili kwa maadili mema, tutakuwa tumeua nguvu ya Uislamu, kwa sababu siku ya huo mnanda hakuna mke anayekaa nyumbani. Hawezi, wanaweza wakaiba tu, Mungu atunusuru. Watu wote kama wamekwenda hija, hamna kitu majumbani. Mnasemaje? Tumelikemea hili. Wewe linakataza jambo hili, angalau unusurike. Huna nguvu za kumkataza mke, hata umtungikie talaka atasema iweke pale, ende zake kacheze. Wewe unasaidiwa, unakasirika. Wewe na shaitani unataka ujiweke kitu sawasawa. Jamani, huu ni mtihani, sijui mshauona. Lakini vijana hawa chengine wanachokifanya wanaharibu jamii. Sijaonapo mie kusemwa pana madrasa na ikawa inafanya matendo machafu Tanzania hii kuliko ninayo yaona hapa, ambayo ninayashuhudia, ambayo yametolewa amri yafutwe. Ndugu zanguni katika imani, vijana wetu wanaimba nyimbo za mama zao, nyimbo za dada zao. Yanamhusu nini mwanamume mzima kuvaa miwani au kuweka kikofia? Tutasema hivyo hivyo tunavyowaona, kurusha viguu huku na huku. Zinamhusu nini nyimbo za mamake? Mamake kachoka, kamuamrisha kaimbe hivi. Hili tunalisema kwamba siku moja mtu mmoja alivaa nguo ya kitambaa cha kike akaenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamaki, akamwambia, mama yako ndo kakuambia uvae nguo hiyo? Yule kijana akaleta mashauri aichome aiunguze. Akaambiwa mojawapo kwamba Mtume kakereka kweli kweli kumuona mtoto mwanamme kavaa nguo ya kike. Unaonaje Mtume leo angelimuona kijana wa kiume wa kuswalisha, wa kusoma Qur'ani? Wanasoma watu wazima, macho yasharudi, lakini nakupigwe mnanda, ambapo anamdanganya Mungu kusema kasida, kasida zile zile ndo kasida. Hawa waimbaji nyimbo hawajawahi kufanya uovu kama ule. Sasa watoto wetu wanaimba nyimbo za kike, na Mtume amesema laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisai, Mwenyezi Mungu amewalaani wanaume ambao wanajishabihisha na wanawake. Ile ndo kujishabihisha. We huoni aibu dada yako ndugu yako anacheza hapa, we ndo unamzidishia nyimbo. Ukipata nafasi unaingia kati. Ni mtu wa aina gani wewe? Una akili kiasi gani? Mama yako yule pale, dada yako yule pale, unacheza huna haya. Wallahi imani imekosekana, lakini tutakuwa tukifahamishana kidogo kidogo, lakini hatutorudi nyuma, hata kama itakuwa ndio sababu yangu ya kufa, sirudi nyuma kwa hili. Mungu namuomba aniwezeshe, tutafahamishana ili atakayehalifu akaingie motoni hali ya kuwa kakumbushwa, na isije ikawa tumemdhulumu, hakukumbushwa au hakusikia. Nakariri, vijana hawa ninawapenda, na waje kule, mimi nitawasomesha bure.
Lakini vile wanavyofanya sivyo, sivyo. Mwanamume mzima toka lini afanye ya mamake? Alipozaa tu akaambiwa umezaa mwanamume, alifurahi, atakuja kunitafutia kilo ya mchele. Leo anacheza anabana pua mashairi ya mama zake. Au naambieni nyimbo gani zile? Nyewe vijana mna usimu, ndo kasida zile, zile nyimbo za kina mama. Anafika mwanamume hajitambui, amefurahi, anamchezesha mke wa mtu. Hebu jiulizeni nyinyi wanawake kukata viuno kama vile mchana kweupe, watoto wadogo wakaona. Hii jamii inajifundisha nini? Hii jamii ijifundishe nini? Na hebu fikiria mwanamke huyu aliyetia piko, anacheza kwa staili, kwa nguo zile zinazoashiria kuwa yeye atakwenda motoni kama hatoziacha. Na hayo ndo tutakuja kuzungumza nayo. Basi hali ikiwa kama hivi, wallahi tunakwenda vibaya. Lakini tunasema mwanamke anayecheza namna kama hii na mwanamme kijana, hebu niambie, akifika nyumbani ana habari na wewe au na wewe ndio utacheza kama vile? Semeni wanaume, wake zetu ikiwa watachezeshwa na vijana wale wanaopotea na wanaoipoteza jamii na kujizolea midhambi mingi, huko kote inshallah tutafika. Akifika nyumbani, tusemeni, akifika nyumbani ana mawazo ya wewe yule. Wanawake wana matamanio kuliko sisi hivyo. Hebu semeni sana kwamba watusikie wengine tumesema kweli. Mwanamke anayemkatia viuno mwimbaji mnanda, anamchezea kwa staili hujawahi kuziona, na kila mmoja akakague mkewe hayumo. Niulizeni, ukiondoka pale, akiondoka pale, akifika nyumbani ana mawazo ya we ule baki maskani kucheza mpira nini, kutizama mpira? Hata siku moja. Tuambizeni ukweli uliokuwepo. Angalieni kwenye simu tu. Mara nyingi wanaume tunalalamika nguvu we, nguvu we, kumbe vile kutwa tuko kwenye mipicha. Unamuona mwanamke mzuri, kwako huna, pua yake imesimama, ya kwako imelala, yuko hivi na hivi. Ukifika kazi yako we kulala tu, sijui leo nimechoka, utakuwa kutoa ratiba tu, sijui nimechoka, sijui leo hivi, sijui tumbo linaniuma, ujanja ujanja huna lolote. Kutwa nzima unashughulikia simu, miganajike mizuri miovu. Mungu kaipa sura, kaipa kila kitu, ishakumaliza, una nini? Sasa nyinyi mnaweza mkaona taathira zake ni ndogo, lakini tutakuja inshallah kuja kumwambieni taathira zake ni kubwa. Tutakuwa hatuthaminiki sisi, watathaminika wapiga minanda tu, kwa sababu anatoa sauti, wewe pengine huna. Na katika kupenda mara nyingine mtu anapendezeshwa na jicho, pua, sauti, kucheza tu, ndo wake zetu wanakojifunza na watoto wetu. Kesho kutwa zina, mji mzima huu utakuwa hauna mwari tena. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.